Karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni, channel hii iko mahususi kwa kuzungumzia maisha, changamoto, fursa na safari, visa na tiketi za Gulf. Ukija Gulf unafikia wapi? Maana kuna wanaotoswa airport. Kama utafuatilia channel yangu hautakuwa mgeni na swala la kutoswa airport au kutoswa Dubai. Sasa leo nataka nijibu swali. Nilielezea hapa kuhusu makabila yanayolipa au mataifa yanayolipa mishahara mikubwa Dubai. Afu hii hata Omani. Lakini kuna swali moja nilipokea nikasema hili swali nitalijibu na siwezi kumjibu mmoja mmoja. Lazima nijibu hapa kila mtu anufaike, ili kama kuna mwingine alikuwa anajiuliza rohoni apate maana. Nilisema ukifanya kazi kwa wageni wanalipa mishahara mikubwa. Ukifanya kazi kwa wageni kuna kategori mbili au tatu. Hizi kategori naomba nikufahamishe. Kategori ya kwanza, wageni wengine anakutolea visa na anakulipa mshahara mzuri tu. Umeelewa? Wageni wengi, lakini asilimia kubwa hawatoi yule mtu visa. Wanataka mtu mwenye visa yake binafsi. Yaani mtu anatoa tangazo kabisa. Yaani hapo nazungumzia kazi za ndani, lakini anatoa tangazo kabisa, yaani ni family ya watu watatu, baba, mama na mtoto wa miaka 2. Kazi yako itakuwa ku take care baby, yani kumwangalia baby, kumwangalia mtoto. No cooking, no what. Yani hamna kupika, hamna nini, au mwingine anakuambia kupika, mshahara kiasi fulani, ofu ipo kila wiki. Umeelewa? Yaani anatoa, lakini nataka mtu mwenye visa yake, own visa. Kwa sasa wewe hapo utaangalia, maana kuna mtu vile alivyoniuliza, yani kwamba kufanya kazi kwa wageni kuna kategori gani na nani gani. Kuna kategori mbili. Ukiachana na yule ambaye anakutolea visa, yule anakutolea visa lazima utakaa kwake. Wachache sana wanakutolea visa na kwambia ukae. Lakini ukifanya kazi kwa wageni kuna live in na live out. Yaani kuna kukaa ndani kwa bosi na kukaa nje. Kama unakaa nje, mara nyingi utasikia kazi unaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 1 au saa 12:30 umemaliza. Ina maana kila asubuhi saa 3:30 unakuja kazini kwako, unafanya kazi za pale. Kama unamlea uzuri bwana, watu hao ambao ni mwanani, sitaki kutaja majina, wana sheria kama za nchini kwao. Huwezi ukafika ukafanyishwa mikazi yote. Mara nyingi unaweza ukahusiwa unapika, ukakaa kazi yako kucheza na mtoto tu, kutoka naye nje kwenye paki, kufanya nini kufanya nini hivyo. Kwa hiyo ukimaliza muda wako unaondoka kwako, unalala hivyo hivyo. Wengine wanakuambia ofu Jumamosi na Jumapili hamna kuingia kazini. Kila Jumamosi na Jumapili, kazi Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini asilimia kubwa Jumapili tu ndio waingie kazini. Kazini unafanya mpaka Jumamosi, inategemea na bosi wako kazini kwake anapataje na yeye off. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi mpaka Jumamosi, Jumapili unapumzika. Yaani Jumamosi ukiondoka unalala, unarudi Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo wale walioniuliza kwamba kuna wanalipa mishahara shilingi ngapi, pia ukiwa na visa yako Dubai mshahara unaanzia shilingi 3,000 dirham mpaka 3,500. Kwa hesabu ya Kitanzania ni milioni 1, kuanzia milioni 1.5 mpaka milioni 2. Yaani hapo nimeweka kima, nimekadiria. Lakini ni mpaka milioni 2 na laki zake unapata. Milioni 1,800,000 unapata. Sasa wewe ukifanya kazi live in ya kukaa hapo hapo huwezi kufanana na live out. Live out mshahara wake unakuwa mkubwa zaidi. Live out unaweza ukaambiwa unalipwa 3,500 au 3,000 dirham. Live in 2,500 au 2,800 dirham. Kwa sababu utakula, utatumia wifi yao, utalala pale, utatumia umeme wao. Wewe live out kwa sababu hutumii chochote, wanakupa mshahara mkubwa ili ukajikimu nje sehemu za kukaa. Nafikiri nimejibu swali lako. Na kama utafanya kazi live out, wengi wanakaa kwenye bed space, wengine wanapanga partition. Inategemea sasa wewe uko vipi. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi mtu akiniuliza nitaambia bora uje upo ufanye kazi kwa miezi 3 au 4, ujikatie visa yako. Ukipata visa yako wewe unajipangia, unafanya live out. Hata kama ukisema ufanye live in weekend ya upo unatoka. Ukisema ufanye live out vizuri zaidi, huku unafanya vitu vyako vingine, una uwezo ukafanya biashara, una uwezo kama mimi weekend nasuka kwa sababu ni msusi. Kwa hiyo wewe tu ndio unavyojipanga. Kwa hiyo swali langu nafikiri nimejibu kwamba ukifanya kazi kwa wageni unalipwa shilingi ngapi. Kwa mloko wa Dubai au Omani ni dirham 3,000 au 3,500. Kwa mloko wa Tanzania ambao mwelewi dirham shilingi ngapi, basi ni kuanzia milioni 1.5 mpaka milioni 1,800,000 mpaka milioni 2 Milioni 2 na laki zake ndio mishahara ya mtu ukiwa na visa yako Dubai. Nafikiri hata Omani vile vile nacheza kuna milioni 1 na laki 2 na laki 3, tunafanana tu. Tunafanana. Lakini pia fursa nyingine, ukiwa na visa yako unaweza ukafanya kazi kwenye kampuni. Iwe warehouse, iwe nini, iwe nini, lakini mishahara ukiwa na visa yako inaendana pale pale. Mule mule inagongana. Ila huku kuna kazi za ndani za kwa watu wageni za live out ndio zina mishahara mikubwa sana kuliko hata kufanya kazi kwenye makampuni. Hiyo nina ushuhuda, na ndio maana unakuta Waganda wengi sana, Waganda, wa Kameruni, wa Kenya wamejaa. Wakuti hawataki kazi hiyo. Aende warehouse, sijui aende ofisini, aende wapi akalipe dirhamu 2500. Anakuja huko na 3500, anakuja huko kwenye 3000 mpaka 4000. Mimi naye mdada analea matwins wana miaka 3 nafikiri. Analipa 4000 live out. Hebu imagine 4000 ni milioni 2 kama na laki 6 mshahara. Kwa hiyo karibuni jamani, fursa zipo, na ndio maana nikasema usibweteke Tanzania. Kama hujui fursa, mfuate anayejua fursa akupe fursa. Kumfuata mtu akuonyeshe fursa sio kwamba ndio umejishusha, sio kwamba wewe hujui kitu, bali ni kutaka kujua na uongeze kitu. Mimi nimekuja nimetanua fursa na nitajua fursa. Inawezekana kuna wenzangu walitangulia, lakini hili bado hawakulijua na kuwapa elimu watu walikuwa wanachukua watu ambao wanajua. Lakini mimi natoa elimu kwa kila mtu na kwa kila mtu anataka kuja na aje Dubai. Sina mengi sana, msisahau kuniachia comment, kulike, kushare, lakini pia msisahau kusubscribe. Bye bestie.